Haba na Haba, taifa linazungumza.
Nipo eneo la Mbezi ambapo nimekaa meza moja na vijana, tunaweza kuwaita hawa ni vijana watafuta ajira waliohitimu vyuo mbalimbali hapa nchini. Nipo na Festus Malenga na Eric Gardner, Grace Pius pamoja na Evodia Emily. Tuanze kuangalia kwamba soko la ajira mnalionaje?
Watu wanaokuwa zile sehemu husika za kutoa ajira, unakuta walikuwa wanapenda rushwa au wanataka kuwapa watu ajira wanaowafahamu. Hiyo nayo ilikuwa changamoto kubwa.
Festo, huioni tatizo la rushwa likiathiri mchakato mzima wa kuitafuta ajira?
Tatizo la rushwa mi sioni sana kwa kipindi cha saizi, kwa sababu ukiangalia saizi ni dunia ya ushindani. Kila mwajiri anahitaji mtu ambaye yuko competent. Ukitazama soko la Tanzania na elimu ya Tanzania na mfumo wake ulivyo, hautengenezi vijana wengi ambao ni competent na ambao wanajiamini sana katika soko la ajira.
Evodia?
Kwa tathmini yangu mimi naona upendeleo na matatizo mengine kama rushwa ni moja kati ya changamoto katika ajira, lakini pia siwezi kusema ni sababu kubwa sana inayopelekea uchache wa ajira, kwa sababu sasa hivi kuna wasomi wengi, watu wengi wana graduate kutoka vyuoni, lakini taaluma zetu hazijabase katika kutufanya sisi kuwa mahiri zaidi katika tunachokifanya, ila nyingi tunakuwa hatuko practically.
Eric, unakubaliana naye?
Hapana, mimi bado nabaki kusema upendeleo upo pale pale. Chukulia vijana wangapi ambao wana uwezo lakini bado still wamekuwa wanasafa na tatizo la ajira. Kwa mimi ninavyowaza, ni lazima mtu awe yupo katika anafahamiana na watu, kutokana na hicho kitu hauwezi kupinga.
Grace, umekuwa kimya kwa muda. Wewe uko pande gani kati ya hizi mbili ambazo zinavutana hapa?
Mi nakubali kama kuna upendeleo na kuna tatizo la rushwa.
Anthony Mavunde ni waziri anayehusika na vijana na ajira.
Niwaombe tu wale wote wanaopata matatizo haya wahakikishe kwamba wanatoa taarifa mapema katika vyombo husika ili hatua zichukuliwe. Vinginevyo ni ngumu sana kuweza kuliaddress hili jambo pasipo kupata taarifa.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.